Mimi mbishi na nitaendelea kwa mbishi. Mimi wao waishi, sisi tuendelee kuisha. Mimi sitolifumbia macho ili. Mimi mguu wangu huu nitaenda huko huko.
Usiongee maneno mengi. Mimi kama kukwambia nishakueleza, hutaki kunisikiliza.
Sawa, mimi kama kufa nyewe na mwenyewe naona nishakufa. Bora niende nikafie huko huko mlangoni kwao.
Aya, nenda.
Sawa, naondoka.
Kumekucha.
Kumekucha nini tena kaka?
Acha tu dada. Kuna msiba kijijini kwetu hapa.
Msiba?
Eh. Kakake Kilao amefariki na amepigwa na kibanzi.
Hivi kaka, kwani huyu mtu ambaye anaimiliki kibanzi ni nani?
Dada, unaniuliza mimi tena? Hivi Nyanzige uko sawa kweli? Wewe unajua anayemiliki kibanzi ni nani?
Hapana.
Si mama yake na harusi. Sikiliza wewe, usiweze ukasema tu hapana. Wewe mwenyewe ndio ulionipa story kwamba baba yake na mama harusi anamiliki msitu wa kibanzi.
Hapana. Unajua mimi nilishataka kusikiaga story. Ambaye anaimiliki kibanzi ni mamake Mdodo.
Mama Mdodo tena? Mama Mdodo huyu unamjua mimi?
Nilishataka kumsikiaga Mkamila na mama Mdodo wanazungumzia kuhusiana na kibanzi, alishamuua nacho ndugu yake mwenyewe.
Nani sasa, Mkamila au mama Mdodo?
Mama Mdodo. Na anahisi hiki kibanzi ambacho anachokimiliki ni mama Mdodo.
Hivi huyu mama Mdodo anajitambua kweli? Kama ndio yeye kweli, ulemavu aliokuwa nao uongeaji wake unaeleweki, si anakiongea mbele nyuma nyuma mbele. Kumbe ni mbaya kiasi hiko.
Ndiye huyo huyo ambaye unamfahamu wewe. Tena kaka, angalia. Maana hiko kibanzi kisije kikakulamba kaka.
Wewe koma tena uishi hapo hapo. Naweza nikasema kijiji hiki nitabaki mimi tu. Kwa makini tena uishi hapo ukome. Nakwambia maswala kunitishia kibanzi ukome. Kwanza toka.
Kaka mimi siondoki. Wewe ndio ulionikuta kwa nyanyuka uende huko ndani.
Nimeshakwambia toka, maswala kunitishia kwa na kibanzi. Wewe bwana toka, nimekwambia bwana. Wewe una kibanzi kizuri.
Ita naogopa.
Usiku ulilia, upepo ukapita.
Kuna jambo nahitaji nikuambie. Na hili jambo ni siri, alafu hili jambo ni hatari sana.
Hatari?
Naam, ni hatari. Isipokuwa nahitaji nikuambie ili uwe nalo makini. Umakini wako ndio utakaokufanya kutambua na kubawabu kwamba wapi pazuri na wapi pabaya. Na nimekuambia ni siri kwa maana nitakapokuambia, kwa kuwa wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa kulificha na sio kulilopoka.
Sawa, nimekuelewa kaka. Jambo gani hilo?
Alidi, dada yako mama Mdodo. Dada yako mama Mdodo amejificha katika vazi la kusema yeye ni mganga wakati yeye ni mchawi.
Ni mchawi?
Ninachokuambia nina uhakika nacho kwa sababu nimeshawahi kumuona kwa macho yangu ya mnyama akiwanga. Usichokijua, hata yule mpwa wako ambaye ni mtoto wake na mama Mdodo, ambaye ni Mdodo, ule ulemavu ni yeye dada yako ndiyo amehusika kumpa ulemavu. Na kuona kama umepaniki, lakini sasa kuna jambo nilitanguliza mwanzoni. Hii ni siri na wewe ni mtoto wa kiume. Nimekuambia haya kwa maana wakati unakaa na yule mtu uwe naye makini sana.
Taarifa ulivyonifikishia nitakuwa makini naye dada. Ila nakuomba bro, nakuomba unipe kila kitu kuhusu dada, maana mimi nakutegemea wewe bro.
Mimi nitakwambia, isipokuwa kwa kuzingatia tu kama kweli unaweza kuhifadhi siri.
Mimi tena bro, mimi nahifadhi siri sana.
Basi haina shida. Kama una uwezo wa kuhifadhi siri, nina imani unaweza ukayapata mengi makubwa kuliko haya.
Huyu dada huyu, hili jambo litakuwa la ukweli nini? Dadangu mimi. Basi sawa.
Na kivuli kikatembea bila miguu. Hapo ndipo ilipoanza siri ya msitu wa vibanzi. Moto uliteketeza nyumba za kijiji, kilio kikapotea katikati ya giza. Kibanzi.
Hivi dada, haya mambo yote yanatokea hapa kijijini, hivi wewe ni mganga au ni mchawi? Nakuuliza wewe dada.
We Halini, hivi akili zangu ziko sawa sawa wewe?
Ndio, mimi nipo sawa, nakuuliza. Hivi wewe ni mganga au ni mchawi?
Halini, nimekupata kitu gani huko uliko kuhangaika?
Sijapatwa na chochote dada. Hivi mimi nataka kujua, hivi wewe ni mganga au ni mchawi? Maana matukio kibao tu hapa kijijini yanatokea.
Kwani wewe hujui kama mimi ni mganga humu ndani?
Dada wewe ni mchawi.
Ah. Amekwambia Mngamila eh?
Ndio.
Mimi ni mchawi?
Ndio.
Halini, mimi ni mchawi?
Ndio dada.
Mungu wangu. We Halini. Halini, Halini. Una hama nyumbani mwangu. Mchawi wewe.
Wewe ni mchawi dada.
Mngamila na mimi ni mchawi ndio.
Ndio.
Halini. Halini. Halini usinipande kichwani na Halini una akili timamu wewe? Wewe unakuja kuniambia maneno mabaya hiyo wewe. Kwani huyu Mhamila?
Nanguma, nimekuita hapa leo, nina mambo nataka nikueleze. Mimi Kojagale mwana Chibalo Sipete, lakini huku mbele naona kabisa ukojagale na ukosha. Mimi nimejaribu kutafuta wapi unatokea uchawi wa vibanzi na nani anayemiliki uchawi huu wa vibanzi, lakini mpaka leo sikutambua chochote. Nimetumia nguvu yangu yote huko Jagaleni, lakini sikuona. Labda nikuulize weye, una akiba yoyote ambayo itaweza kunisaidia kugundua hili jambo? Ninavyokwambia nimechukua ndoo ndio ninayoitumia mle ndani. Naogopa kuchadilika namna hii, nisaidie.
Kikulacho kinguoni mwako.
Unamaanisha vipi kusema kikulacho kinguoni mwako?
Na leo ndo iwe mwanzo na mwisho kuniuliza habari za vibanzi.
Mkuu, mbona kama unanisunguka? Au hili jambo unalifanya mwenyewe? Kama unalifanya weye useme. Hatuna amani.
Kama wewe rada zako zimeshindwa kusoma, umeshindwa kujua ni nani anamiliki uchawi wa vibanzi, sitaki hayo maswali tena Kojagari.
Au basi achana nalo. Ila huyu anayetumia uchawi wa vibanzi, ikiwezekana umsuwie, uwasaidie wanakijiji watokane na hili janga. Mimi mwenyewe ninaogopa. Pale nyumbani kwangu unaona choo pale kipo mbali, usiku siwezi kutoka nje kufika chooni, naogopa.
Mke wangu, yaani nimewaza jambo kuhusu haya matatizo yetu hapa nyumbani. Ninachokueleza kutoka sasa, usiende kwenye shughuli aina yoyote hapa mtaani au katika hichi kijiji itapotokea. Uwe msiba, iwe sijui ndoa, sijui iwe nini, kwenye mkusanyiko wa watu wote sitaki uwepo. Baki tu nyumbani. Maanake ishakuwa taharuki sana.
Mume wangu, kwa nini nifikie huko? Mimi sihusiki na chochote.
Mke wangu, mimi nafahamu sana wewe husiki kwa lolote, lakini wanakijiji hawaamini hilo. Halafu huwa wanazungumza maneno tofauti tofauti. Kwa usalama wako, baki nyumbani. Mimi ni mume wako, natambua, na ndio maana nakwambia ubaki nyumbani.
Sawa. Nitafanya hivyo.
Wewe niamini mimi ili niweze kupambana ili tatizo liishe. Jua kabisa kuna mambo haya mawili yote yanatusibu sisi na binti yetu na ili tatizo la kwako. Kwa hiyo ninachohitaji, ninachokueleza wewe unanisikiliza sana na wewe unanielewa.
Nimekuelewa mume wangu. Japo ndio hivyo lakini jua mimi sihusiki mume wangu.
Nafahamu hilo, ila inayopaswa sasa tulia nyumbani ili tujue changamoto zitaisha hizi. Mke wangu, utakuwa na amani, utakuwa na uhuru.
Sawa.
Kinachohitajika kuniamini mimi, sawa? Kuwa na amani. Halafu kule shamba vile vile usiweze kwenda peke yako. Unapohitaji kwenda shamba lazima uniambie twende wote, au nitakuwa naenda mimi tu.
Yote mimi nimeyakubali. Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Uyafanyie kazi na uyazingatie haya.
Sawa.
Kwenye wema wako na wabaya wako wapo humo humo. Kwa kuwa makini sana mke wangu.
Hapo ndipo ilipoanza siri ya msitu wa vibanzi.
Kwa hali hii ninayoiona hapa, waona kabisa na nguma mweka vitu vyake. Alafu wafanya chini, wajawahi hata siku moja kuniambia mimi kwamba humu yeye waeka vitu. Sasa huyu waelekea kumbele waja kunigeuka. Wafanye habari zangu kwa umakini, na kama wanigeuka cha moto wakiona. Mimi wavumilia adhabu, wavumilia hatari nyingi huku polini. Alafu wampambania yeye jambo lake. Waja mwisho wa siku waniona mimi kama kunichezea chezea, waniletea mchezo midogo midogo. Sasa kuelekea washindwa watu wa msaada aina yote.
Washindwa watu wa msaada aina yote. Waanza vita, waanza vita.
Usiku ulilia, upepo ukalia, kivuli kilitembea bila miguu. Msitu wa vibanzi ulificha siri za damu. Moto uliteketeza nyumba za kijiji, Vilio vikapotea gizani. Kibanzi kilipoanguka ardhini, kifo kilifuata kimya kimya. Watoto walilia, wazee wakatetemeka. Hakukuwa na mlango wa kutoroka. Laana ilizunguka kama upepo, ikafunga kila njia ya matumaini. Walisema usitazame msituni usi
Oh, kumbe unaogopa.
Nimefundishwa utulivu kwenye jambo gumu kama hili.
Nanguma chasela, chunguza kwanza, nanguma sela mbaya, nanguma fikili, nanguma chasela mbaya, nanguma sela mbaya, nanguma chasela, chasela, nanguma sela mbaya, watu wengi, nanguma chasela, nanguma sela mbaya, watu wengi, akamwitana zunaye ize awambeleja kole pakisasi amalongi nagogawobi ndiomona kolyenjana kimvuli ushika maiti wetekineo na nguma upanga wa mutwe nonzo nayo nyanzige namwe wacha, lakini kuna bakola aliyowachikaka yake naweza kumfufua mdogo wake Nyanzige akoyinga kinehe elimo mmele kwa mno uyo walekelwa familia inangwe wabobino angwaleta mani abatumile enguzu ja wapande kishima nanguma.
Mama Mdodo, wewe ni mganga wa hiki kijiji na unaaminika sana kwenye hiki kijiji, lakini nashangaa kuona umejificha ndani kwa kuogopa kibanzi. Wewe sema kilichomleta. Na hicho pia sicho kilichonileta. Cha muhimu kilichonileta ni kukupa maagizo. Nahitaji nywele za yule kijana. Kijiji kizima kinaamini kwamba wewe ndiye unayehusika na uchawi wa kibanzi, na mimi nitaendelea kuwafanya na kijiji wote waendelee kuamini kwamba wewe ndiye mchawi unayehusika na msitu wa vibanzi.
Siamini hayo yanayotokea, yote sababu yote hajatuambia, na kwa nini ndugu zetu wanazidi kuteketea ndani ya msitu. Msitu wa vibanzi ndio sababu, msitu wa vibanzi unatupa tabu, msitu wa vibanzi ndio sababu, msitu wa vibanzi unatupa tabu sana. Oh la la la, oh, oh la la la, ndani ya msitu. Oh la la la, oh la la la.
Nyinyi mnaelekea wapi sasa hivi? Hali ya kuwa mnaona kabisa kijiji kimetawala ukimya.
Sisi hapo unapotuona tunaelekea kwa mchawi wa Kibanzi.
Mnaelekea kwa mchawi wa Kibanzi?
Ndio.
Hivi nyinyi mnamjua mchawi wa Kibanzi ni nani?
Ndio, tunamfahamu. Mchawi wa Kibanzi ni mama harusi.
Ni mke wa mwenyekiti. Tunaelekea huko nyumbani kwake. Yaani haiwezekani sisi wanakijiji tunahangaika na taharuki wakati mchawi wa Kibanzi yupo tu nyumbani kwake ametulia. Tunaelekea huko.
Mama harusi mwenyewe kama angekuwa ni mchawi wa Kibanzi, saizi ameshamwokoa binti yake kwa matatizo aliyokuwa nayo, lakini mwenyewe anahangaika. Ila tu niwaambie jambo moja, mimi ndo nayemjua mchawi wa Kibanzi ni nani.
Una hakika na unalozungumza?
Mimi ndo nayeongea. Kama nisingekuwa sina uhakika, nisingeongea hili swala. Hivi unavyonikuta Nimetoka kumuonya huko huyo mchawi wa kibanzi. Kwa huruma yangu, nyinyi ndugu zangu, nendeni nyumbani ili kibanzi kisije kikawakuta hapa. Nendeni.
Kwani tulikosa nini? Naomba kuuliza, tulikosa nini? Mbona yatokea miujiza? Matatizo yatokea, raia tunaumia, wapi tulipokosea?